Karibu mtazamaji wa 2GENDA TV katika kipindi cha Box la Sheria ambacho kinaelezea kwa ujumla sheria na haki za kila raia na kila mtu. Utakuwa na mimi mwanasheria Deusdedit Manyama ambaye nitafafanua leo maana na aina za sheria. Moja kwa moja tunaanza na maana ya sheria. Sheria ni kitu gani? Kimsingi sheria inahusisha na maisha yetu ya kila siku. Asubuhi tunapoamka, tunapanda gari, tunachukua tiketi, ni sehemu ya maisha ya sheria. Tunatoka hapo maisha yetu ya kifamilia, ndoa na vitu vingine, hasa mambo ya sheria. Kwa hiyo tunaona sheria ni sehemu ya jamii. Popote penye jamii lazima iwepo sheria, na popote penye jamii sheria lazima iwepo. Kwa hiyo kabla sijaenda kwa mapana zaidi, ni vyema nikaeleza maana ya sheria. Kwa hiyo sheria ni imefasiriwa kwa wanazuoni mbalimbali. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa John Austin ambaye amesema sheria ni amri inayotoka kwa dola kwa wananchi wake. Ukimwona Karl Marx, yeye anaeleza sheria ni taratibu au kanuni ambazo zimetungwa na tabaka lenye uwezo wa utawala ili liwatawale tabaka la chini. Na vile vile kuna mtu mwanazuoni anaitwa John Salmond, yeye amesema sheria ni kanuni ambazo zimetungwa ili zitoe haki. Kwa ujumla wake sheria ni inakuwa na fasiri yake kulingana muda na mazingira. Kwa hiyo kila mazingira inakuwa na nafasi yake, lakini kwa ujumla sasa maana ya sheria tunasema kwamba ni kanuni au taratibu zinazoongoza mahusiano ya watu katika jamii husika, ambapo yampasa kila mtu kuzifuata. Kwa mtu ambaye hatazifuata au akikiuka hizi taratibu atapata adhabu, au baadhi ya mtu ambaye atafuata itabidi atoe unafuu, inaweza ikiwemo fidia, kulipa fidia na unafuu mwingine kwa mtu ambaye amezitii sheria. Kwa msingi ndio maana ya sheria. Lakini sheria wakati mwingine katika hizi kanuni kuna watu ambao wanapewa kinga au upendeleo maalum kwa mujibu wa sheria. Utaona hata katika maisha yetu ya kila siku mnaweza kuwa mnapita asubuhi kwenye gari akatokea mgonjwa, haiwezekani yeye akapanga nini foleni, itabidi achiwe nafasi apite. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya sheria utaona kwamba kuna watu kulingana na majukumu yao au vitu wanakuwa na kinga au nafuu zaidi ya wengine, ila ni kwa mujibu wa majukumu na taratibu zao wanazozifanya, ila yote hayo yakubalike kisheria. Natumaini ndugu mtazamaji umeelewa maana ya sheria kwa ufupi sana. Kwa hiyo sheria yapaswa kufuatwa na kila mtu.